Ndiyo.
Kwanza namshukuru Mungu sana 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 na zaidi ya sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Namshukuru baba kuhani na mama. Mungu awabariki. Maana wamenifanya mimi, yani tuseme nimevuka mwaka.
Ndiyo.
Naamini nimevuka mpaka sasa hivi nikiwa hai, ninaamini nimevuka mimi na familia yangu.
Ndiyo.
Naona na wengine hawajafika, lakini Mungu ametenda mambo makubwa sana kwa mwaka mzima.
Ndiyo.
Tumepitia changamoto mbalimbali, lakini Mungu amekuwa upande wetu mpaka sasa hivi wote ni wazima. Tizama wanangu wengine hawakuwepo hapa, walikuwa wamesafiri sehemu mbalimbali, wengine walikuwa kazini, lakini Mungu amewasaidia, wameenda salama na hatimaye wamerudi salama kwenye likizo hii, wako hapa. Ninafurahi nao kuanzia Krismasi mpaka sasa hivi tunaingia mwaka mpya. Na hili pia nimeona ni neema na upendo wa Mungu wa pekee tu. Wengine mpaka sasa hivi hawapo. Wengine wamepanda vyombo hivi hivi kutoka walikokuwa kufika hapa, hawakufika walikokuwa wakielekea. Lakini Mungu amefanya upendeleo kwa wanangu wote, wamesafiri salama, hatimaye wamefika salama, na leo ninasherehekea nao mwaka mpya inapoingia saa 6 usiku wa leo. Na pia nashukuru kuna mwanangu pia kuna kipindi fulani alipungukiwa au alikosa kazi, lakini Mungu akamsaidia mpaka sasa hivi amepata kazi. Hilo pia nashukuru. Nashukuru kuna kipindi hapa katikati wote tuliumwa familia nzima, lakini tukamshirikisha baba pia akaomba, mpaka sasa hivi wote ni wazima. Kwa jinsi ya pekee kwa mwaka mzima huu mimi namshukuru Mungu ametenda mambo makubwa makubwa na mengine ni mengi siwezi kuyasema. Ni kwa neema na upendo wa Mungu tu ambao uko kwenye madhabahu hii ambayo inaendeshwa na mtumishi wa Mungu Jeremia Joseph Ilunda.
Unakumbuka jambo gani muhimu sana Mungu aliyokutendea? Hakika ukisema pasipo Mungu wa mahali hapa, pasipo Mungu wa Jeremia Joseph Ilunda, hakika hata kwa akili zangu nisingeweza kuvuka. Ili anayetutazama ajifunze, hata aliyeko mahali hapa hakika ajue kwamba Mungu wa madhabahu hii anatenda. Kwa hiyo ni jambo gani lipi ambalo Mungu amelifanya unaona kwa ufahamu wako isingewezekana, wala kwa ufahamu wa wanadamu isingewezekana? Karibu.
Nafikiri mwaka jana nilipata shida sana.
Ndio.
Nikapata ajali, nikavunjika mikono yote miwili. Mungu huyu huyu tunayemwabudu wa supernatural power ambao unaongozwa, ambao una uko, yani supernatural power ambayo iko chini ya mtumishi wa Mungu Jeremia Joseph Ilunda. Kwa kweli nilipata ajali mbaya, nikavunjika mikono yote miwili.
Ndio.
Sio kreki, kuvunjika.
Kuvunjika.
Itimizi vilikuwa ni vipande viwili vilivyo separate, vilivyotengana. Unachukua huku mkono mmoja, tuseme mfupa, unaunga na mfupa mwingine, na unaoona ndio huu ambao uliungwa kwa vyuma.
Ndio. Ndio. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Ndio.
Kwa mwaka jana nilikuwa siwezi kula mwenyewe, siwezi kuvaa mwenyewe, siwezi kuoga mwenyewe, siwezi kufanya kazi yoyote mpaka unisaidie wewe, uninyanyue, unisaidie, unisimamishe. Lakini Mungu amefanya maajabu na maajabu yasiyoweza kutamkika kwa wanadamu.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Niliumia mikono yote miwili pamoja na huu. Huu ulikatika katikati hapa, hata ukiuangalia bado hauko nomo.
Ndio.
Tayari huu mfupa umeingia ndani ya mfupa mwingine. Walishindwa kuunyoosha, wakasema mishipa mingi, na ule kule ulitoka kabisa ukananing'inia. Lakini Mungu ni wa ajabu. Leo naweza nikashika maiki, nikatembea, nikala, nikafanya shughuli zangu zote.
Ndio. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Ndio.
Kwa jinsi hiyo mimi namtukuza Mungu sana kwamba ana upendeleo kwangu. Yamkini sijui kwa wengine, lakini mimi Mungu ananipenda na amenipendelea. Kwanza nikiangalia tu mpaka leo kuishi mpaka hivi nilivyo ni neema.
Ndio.
Ni neema wapendwa, ni neema. Na hata nikiangalia familia yangu wakiwa na afya hivi ni neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wengine hawajafika, nafikiri wako njiani, lakini kwa kifupi nashukuru Mungu kwa niaba ya familia yangu. Namshukuru baba yangu Jeremia Joseph Ilunda na mama pale.
Ndio.
Mara nyingi wameshiriki kuniombea kwa matatizo mbalimbali. Nami narudisha sifa na utukufu kwa Mungu aketie mahala pa juu palipoinuka. Asanteni.
Amina. Wapigie makofi watumishi wa Mungu. Ndugu mtazamaji unayetutazama na mtu uliyepo mahali hapa, unaona jinsi gani mama alivyoshuhudia kwa uchungu kabisa. Mkono anakuambia ulivunjika. Haleluya. Yaani mkono ulikuwa hauna tumaini tena. Hospitali wakamwambia mkono inabidi ukatwe. Haleluya.
Lakini alipomtafuta mtumishi wa Mungu, mtume na nabii Jeremia Joseph Ilunda, akamwombea. Haleluya. Hakika mkono uliunga. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Hebu mchapie Yesu makofi na vigelegele. Yeye anastahili. Kwa ufahamu wa kibinadamu haiwezekani. Amina. Lakini unaona ni jinsi gani mama huyu jinsi alivyo na furaha akimtukuza Mungu wa mahali hapa. Haleluya. Unaona jinsi alivyopanda na familia yake. Familia anamshukuru sana Mungu kuona Mungu anamfikisha tarehe ya leo akiwa na familia yake ikiwa na afya. Haleluya. Ikiwa na uzima. Haleluya. Mtu